Na mimi nilijua tu paka wangu analia, maana huu ndo muda wake.
Meow. Meow.
Mariam. Mariam.
Niambie.
Ukweli ni kwamba vita kubwa inakwenda kutokea na hapa pesa ndio itakayoamua. Ugomvi wa Kelvin na Dennis kumpata Mariam ama hakika ni ugomvi mkubwa sana. Swali linabaki, je, Dennis atafanikiwa? Kwa upande wangu mimi nasema ndiyo, kwa sababu ya pesa. Lakini sasa Kelvin atakubali? Hapo ndio sehemu pekee tunapohitaji kuweza kujua kwamba je, Kelvin atatumia njia gani kuweza kulinusuru penzi lake ambalo linafahamika ni penzi la maskini. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, huku tukizungumzia matukio yapi ambayo yanakwenda kutokea. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao umetokea kuipenda hiyo idea, basi nikwambie tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kutoa support kubwa. Kama kweli umeipenda idea hiyo na umeikubali, basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako, lakini pia utuambie kwamba je, hii idea na ile idea ya Superstar ipi ambayo ni kali? Hii movie kiukweli na kiuhalisia ni moja kati ya movie ambayo ni nzuri ukijaribu kuitazama kutokana na mazingira yaliyochezwa. Tumemaliza penzi la mtoto wa bosi, lakini sasa hivi tupo na penzi la mtoto wa maskini. Je, itakuwaje? Basi nikualike, na kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unapenda na kufurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Moja kwa moja tukianzia katika matukio makubwa ambayo tumeweza kuyatazama, hasa tumeweza kumuona Dennis akiwa ameenda kule kijijini. Ametokea kuvutiwa sana na yule binti, lakini je, yule binti yupo tayari? Kitu ambacho anatakiwa kuweza kufanya Dennis hapo ni kuweza kutoa msaada ili kusudi kuweza kumvutia yule binti. Hapo ndipo itakapotokea shida. Lakini kumbuka, kwa upande wa familia nzima ya kule nyumbani kwa mjomba kwa kina Mariam, wote wanamkubali sana huyu mzee na wanatamani. Ndio maana wakati alipokuwa nakula Mariam aliuliza kwamba je, mjomba, tutakula lini tena nyama? Akasema labda mjukuu wa mzee Masembejo akija kutoka mjini. Hapo alimaanisha nini? Hapo ndipo kodi inapoanzia kwamba moja kwa moja familia kama familia ya pale wanatamani sana aweze kuolewa na tajiri. Na inafahamika kwamba mzee Masembejo ambaye kijana wake ni Dennis basi ni tajiri, kitu ambacho watu wengi wanatamani. Sasa hapa vita inayokwenda kutokea ni kwamba kwanza tunaanzia katika upande wa Kelvin kupata misukosuko, hasa kwa upande wa familia nzima. Kwanza tunaanzia na mjomba wake ambaye mjomba wa Mariamu ambaye yeye hatakuwa tayari na hatokubaliana kabisa swala zima la Kelvin kuendelea au kutamani waweze kuwa na mahusiano na Mariamu, kitu ambacho kitasababisha kwa upande wa Dennis aweze kuchukua pointi nyingi sana ambazo zitamfanya aweze kuwa na ujasiri kila sehemu anapopita, lakini pia kutokana na jumuiya nzima ya hapo wanawakubali au wanagawa nyama na nini. Kwa hivyo itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinakwenda kumsababisha Mariam aweze kupitia wakati mgumu sana, hasa katika harakati za kuweza kulipambania penzi lake na kijana wa maskini iliweze kuonekana kwamba lina kitu, ama hakika litakuwa kuna kazi kubwa sana. Hiyo ndio idea ambayo inakuja kutokea. Ni moja kati ya idea kali sana ambayo imeweza kujitokeza, na ama hakika kwa upande wangu mimi nimeikubali. Sijui kwa upande wako mtazamaji kwamba je, kitu hiki umekikubali? Kitu hiki ni cha ukweli? Je, umekikubali kitu hiki? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako kwamba je, movie hii wewe unaionaje? Movie jinsi ilivyochezwa ni kwamba hadi hapo tumeweza kuona wahusika ambao ni wachache sana kwa sasa, lakini wameonyesha uhalisia wa kama vile movie nzima wameweza kuimeza. Yaani jinsi ambavyo wahusika wao ni mchache, lakini imewekwa wazi kwamba wametokea movie nzima kuonekana kama wanaifiti kutokana na namna ambavyo ilivyokuwa. Tumeweza kumuona Kelvin ni mmoja kati ya familia ambayo anaishi na babu yake, lakini babu yake ni mtu ambaye tangu alivyokuwa kijana hajawahi kuwa tajiri na anakwenda kuwa maskini, japokuwa hajutii sana, ila anachojutia ni kuweza kumwacha kijana wake akiwa maskini. Lakini kijana wake naye anasema kwamba yeye yupo tayari kupambana na akili, lakini babu yake anasema hata mimi nilivyokuwa kijana kama wewe nilikuwa na mawazo na fikra kama za kwako. Kiukweli na kiuhalisia ni kwamba maisha ya kina Kevin ni magumu ukizingatia kwamba jinsi ambavyo sehemu wanapolia chakula na uhalisia wa namna ambavyo pale nje na nini na maisha yao hatujafanikiwa kuona ndani unapolala, lakini kiukweli na kiuhalisia kuja kutazama hata kwa kina Mariam, ama hakika pote sio ni kwa maskini. Sasa Kitu cha msingi hapo cha kunoti ni kwamba katika maisha kuna changamoto sana, hasa katika mapenzi. Ndio lengo kubwa la kuweza kufundisha. Katika movie hii kutakuwa na mafundisho mengi sana, hasa katika maisha tunaoishi, kwamba kwa upande wa vijana ni moja kati ya fundisho zuri sana ambalo utalipata katika movie hii, hasa mtu kutamani maisha ya mjini alafu mwisho wa siku anaenda kujikuta anaishi maisha ya shida sana kuliko na maisha ambayo angebaki walau akaishi na yule ambaye wote ni maskini waweze kutafuta pesa kwa pamoja. Hicho kitu ndicho ambacho kinakwenda kuwa moja kati ya fundisho nzuri sana hasa kwa vijana. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa movie ambayo itakuwa ni nzuri sana na kupendwa, hasa kama wengi inabidi waweze kuifuatilia, kwa sababu ni moja kati ya movie ambayo itakuwa ni nzuri na itafuatiliwa vizuri sana kutokana na namna ambavyo ipo na imekuja kwa kasi sana na zaidi zaidi. Basi nikuombe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao unamkubali na unafurahia kazi zake. Kumbuka Donta TV wao wana movie nyingine pia ambayo inafahamika kama Ndoa Yangu, ambayo pia na yenyewe inaruka kupitia Donta Family, lakini pia moja kati ya movie kwa sasa pia ambayo imeonekana kuwa inafanya vizuri. Lakini siku zijazo hii movie ambayo ni Penzi la Kijana Maskini basi inakwenda kuwa moja kati ya movie ambayo itakuwa ni nzuri sana kutokana na namna ambavyo ilivyo. Basi nikualike kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network. Siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia matukio kadhaa. Tumeweza kumuona Dennis, kitu cha ukweli na kiuhalisia ni kwamba ameonyeshwa kuvutiwa sana na huyu binti, ama hakika amedata sana kutokana na namna jinsi alivyomuona. Kwa hivyo lazima ahakikishe anaenda naye mjini. Sasa je, atafanikiwa? Lakini kumbuka Kelvin kashasema kwamba kidogo moyo wake unamuuma sana, anapata wasiwasi juu ya kile kinachoendelea, hasa kupata wasiwasi juu ya kuona kwamba muda wote anaweza akaibiwa, kitu ambacho kinasababisha pale ambapo mwamba atakapotupia nyavu basi iweze kusababisha iwe ni wazi wazi, na Kevin atakuwa akimsisitiza kwamba iwe hivyo, lakini mwisho wa siku bado familia inataka mwamba aweze kuwa pale. Basi niseme sina zaidi kwa siku ya leo. Hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante, tukutane katika hatua inayofuata. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Ukweli ni kwamba vita kubwa inakwenda kutokea na hapa pesa ndio itakayoamua. Ugomvi wa Kelvin na Dennis kumpata Mariamu ama hakika ni ugomvi mkubwa sana. Swali linabaki, je, Dennis atafanikiwa? Kwa upande wangu mimi nasema ndiyo, kwa sababu ya pesa. Lakini sasa Kelvin atakubali? Hapo ndio sehemu pekee tunapohitaji kuweza kujua kwamba je, Kelvin atatumia njia gani kuweza kulinusuru penzi lake ambalo linafahamika ni penzi la maskini.
Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, huku tukizungumzia matukio yapi ambayo yanakwenda kutokea. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao umetokea kuipenda hiyo idea, basi nikwambie tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kutoa support kubwa. Kama kweli umeipenda idea hiyo na umeikubali, basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako, lakini pia utuambie kwamba je, hii idea na ile idea ya Superstar ipi ambayo ni kali? Hii movie kiukweli na kiuhalisia ni moja kati ya movie ambayo ni nzuri ukijaribu kuitazama kutokana na mazingira yaliyochezwa. Tumemaliza Penzi la Mtoto wa Bosi, lakini sasa hivi tupo na Penzi la Mtoto wa Maskini. Je, itakuwaje? Basi nikualike, na kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unapenda na kufurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Moja kwa moja tukianzia katika matukio makubwa ambayo tumeweza kuyatazama, hasa tumeweza kumuona Dennis akiwa ameenda kule kijijini. Ametokea kuvutiwa sana na yule binti, lakini je, yule binti yupo tayari? Kitu ambacho anatakiwa kuweza kufanya Dennis hapo ni kuweza kutoa msaada ili kusudi kuweza kumvutia yule binti. Hapo ndipo itakapotokea shida. Lakini kumbuka, kwa upande wa familia nzima ya kule nyumbani kwa mjomba kwa kina Mariam, wote wanamkubali sana huyu mzee na wanatamani. Ndio maana wakati alipokuwa nakula Mariam aliuliza kwamba je, mjomba, tutakula lini tena nyama? Akasema labda mjukuu wa mzee Masembejo akija kutoka mjini. Hapo alimaanisha nini? Hapo ndipo kodi inapoanzia kwamba moja kwa moja familia kama familia ya pale wanatamani sana aweze kuolewa na tajiri. Na inafahamika kwamba mzee Masembejo ambaye kijana wake ni Dennis basi ni tajiri, kitu ambacho watu wengi wanatamani. Sasa hapa vita inayokwenda kutokea ni kwamba kwanza tunaanzia katika upande wa Kelvin kupata misukosuko, hasa kwa upande wa familia nzima. Kwanza tunaanzia na mjomba wake ambaye mjomba wa Mariamu ambaye yeye hatakuwa tayari na hatokubaliana kabisa swala zima la Kelvin kuendelea au kutamani waweze kuwa na mahusiano na Mariamu, kitu ambacho kitasababisha kwa upande wa Dennis aweze kuchukua pointi nyingi sana ambazo zitamfanya aweze kuwa na ujasiri kila sehemu anapopita, lakini pia kutokana na jumuiya nzima ya hapo wanawakubali au wanagawa nyama na nini. Kwa hivyo itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinakwenda kumsababisha Mariam aweze kupitia wakati mgumu sana, hasa katika harakati za kuweza kulipambania penzi lake na kijana wa maskini iliweze kuonekana kwamba lina kitu, ama hakika litakuwa kuna kazi kubwa sana. Hiyo ndio idea ambayo inakuja kutokea. Ni moja kati ya idea kali sana ambayo imeweza kujitokeza, na ama hakika kwa upande wangu mimi nimeikubali. Sijui kwa upande wako mtazamaji kwamba je, kitu hiki umekikubali? Kitu hiki ni cha ukweli? Je, umekikubali kitu hiki? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako kwamba je, movie hii wewe unaionaje? Movie jinsi ilivyochezwa ni kwamba hadi hapo tumeweza kuona wahusika ambao ni wachache sana kwa sasa, lakini wameonyesha uhalisia wa kama vile movie nzima wameweza kuimeza. Yaani jinsi ambavyo wahusika wao ni mchache, lakini imewekwa wazi kwamba wametokea movie nzima kuonekana kama wanaifiti kutokana na namna ambavyo ilivyokuwa. Tumeweza kumuona Kelvin ni mmoja kati ya familia ambayo anaishi na babu yake, lakini babu yake ni mtu ambaye tangu alivyokuwa kijana hajawahi kuwa tajiri na anakwenda kuwa maskini, japokuwa hajutii sana, ila anachojutia ni kuweza kumwacha kijana wake akiwa maskini. Lakini kijana wake naye anasema kwamba yeye yupo tayari kupambana na akili, lakini babu yake anasema hata mimi nilivyokuwa kijana kama wewe nilikuwa na mawazo na fikra kama za kwako. Kiukweli na kiuhalisia ni kwamba maisha ya kina Kevin ni magumu ukizingatia kwamba jinsi ambavyo sehemu wanapolia chakula na uhalisia wa namna ambavyo pale nje na nini na maisha yao hatujafanikiwa kuona ndani wanapolala, lakini kiukweli na kiuhalisia kuja kutazama hata kwa kina Mariam, ama hakika pote sio ni kwa maskini. Sasa kitu cha msingi hapo cha kunoti ni kwamba katika maisha kuna changamoto sana hasa katika mapenzi. Ndio lengo kubwa la kuweza kufundisha. Katika movie hii kutakuwa na mafundisho mengi sana hasa katika maisha tunayoishi, kwamba kwa upande wa vijana ni moja kati ya fundisho zuri sana ambalo utalipata katika movie hii, hasa mtu kutamani maisha ya mjini alafu mwisho wa siku anaenda kujikuta anaishi maisha ya shida sana kuliko na maisha ambayo angebaki walau akaishi na yule ambaye wote ni maskini waweze kutafuta pesa kwa pamoja. Hicho kitu ndicho ambacho kinakwenda kuwa moja kati ya fundisho zuri sana hasa kwa vijana. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa movie ambayo itakuwa ni nzuri sana na kupendwa, hasa kama wengi inabidi waweze kuifuatilia, kwa sababu ni moja kati ya movie ambayo itakuwa ni nzuri na itafuatiliwa vizuri sana kutokana na namna ambavyo Ipo na imekuja kwa kasi sana na zaidi zaidi. Basi nikuombe, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao unamkubali na unafurahia kazi zake. Kumbuka Donta TV wao wana movie nyingine pia ambayo inafahamika kama Ndoa Yangu, ambayo pia na yenyewe inaruka kupitia Donta Family, lakini pia moja kati ya movie kwa sasa pia ambayo imeonekana kuwa inafanya vizuri. Lakini siku zijazo hii movie ambayo ni Penzi la Kijana Maskini basi inakwenda kuwa moja kati ya movie ambayo itakuwa ni nzuri sana kutokana na namna ambavyo ilivyo. Basi nikualike kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network. Siku zote huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, tukiangazia matukio kadhaa. Tumeweza kumuona Dennis, kitu cha ukweli na kiuhalisia ni kwamba ameonyeshwa kuvutiwa sana na huyu binti, ama hakika amedata sana kutokana na namna jinsi alivyomuona. Kwa hivyo lazima ahakikishe anaenda naye mjini. Sasa je, atafanikiwa? Lakini kumbuka Kelvin kashasema kwamba kidogo moyo wake unamuuma sana, anapata wasiwasi juu ya kile kinachoendelea, hasa kupata wasiwasi juu ya kuona kwamba muda wote anaweza akaibiwa, kitu ambacho kinasababisha pale ambapo mwamba atakapotupia nyavu basi iweze kusababisha iwe ni wazi wazi, na Kevin atakuwa akimsisitiza kwamba iwe hivyo, lakini mwisho wa siku bado familia inataka mwamba aweze kuwa pale. Basi niseme sina zaidi kwa siku ya leo. Hii ni Bongo Movie Network. Kisha unabonyeza neno subscribe. Asante, tukutane katika hatua inayofuata. Ukweli ni kwamba vita kubwa inakwenda kutokea, na hapa pesa ndio itakayoamua. Ugomvi wa Kelvin na Dennis kumpata Mariam, ama hakika ni ugomvi mkubwa sana. Swali linabaki, je, Dennis atafanikiwa? Kwa upande wangu mimi nasema ndiyo, kwa sababu ya pesa. Lakini sasa Kelvin atakubali? Hapo ndio sehemu pekee tunapohitaji kuweza kujua kwamba je, Kelvin atatumia njia gani kuweza kulinusuru penzi lake ambalo linafahamika ni penzi la maskini. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, huku tukizungumzia matukio yapi ambayo yanakwenda kutokea. Basi kama ni miongoni mwa watu ambao umetokea kuipenda hiyo idea, basi nikwambie tu hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya kutoa support kubwa. Kama kweli umeipenda idea hiyo na umeikubali, basi naomba uweze kubonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako, lakini pia utuambie kwamba je, hii idea na ile idea ya Superstar ipi ambayo ni kali? Hii movie kiukweli na kiuhalisia ni moja kati ya movie ambayo ni nzuri ukijaribu kuitazama kutokana na mazingira yaliyochezwa. Tumemaliza Penzi la Mtoto wa Bosi, lakini sasa hivi tupo na Penzi la Mtoto wa Maskini. Je, itakuwaje? Basi nikualike, na kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unapenda na kufurahia tamthilia hii, basi bonyeza neno subscribe. Moja kwa moja tukianzia katika matukio makubwa ambayo tumeweza kuyatazama, hasa tumeweza kumuona Dennis akiwa ameenda kule kijijini. Ametokea kuvutiwa sana na yule binti, lakini je, yule binti yupo tayari? Kitu ambacho anatakiwa kuweza kufanya Dennis hapo ni kuweza kutoa msaada ili kusudi kuweza kumvutia yule binti. Hapo ndipo itakapotokea shida. Lakini kumbuka, kwa upande wa familia nzima ya kule nyumbani kwa mjomba kwa kina Mariam, wote wanamkubali sana huyu mzee na wanatamani. Ndio maana wakati alipokuwa nakula Mariam aliuliza kwamba je, mjomba, tutakula lini tena nyama? Akasema labda mjukuu wa mzee Masembejo akija kutoka mjini. Hapo alimaanisha nini? Hapo ndipo kodi inapoanzia kwamba moja kwa moja familia kama familia ya pale wanatamani sana aweze kuolewa na tajiri. Na inafahamika kwamba mzee Masembejo ambaye kijana wake ni Dennis basi ni tajiri, kitu ambacho watu wengi wanatamani. Sasa hapa vita inayokwenda kutokea ni kwamba kwanza tunaanzia katika upande wa Kelvin kupata misukosuko, hasa kwa upande wa familia nzima. Kwanza tunaanzia na mjomba wake ambaye mjomba wa Mariamu ambaye yeye hatakuwa tayari na hatokubaliana kabisa swala zima la Kelvin kuendelea au kutamani waweze kuwa na mahusiano na Mariamu, kitu ambacho kitasababisha kwa upande wa Dennis aweze kuchukua pointi nyingi sana ambazo zitamfanya aweze kuwa na ujasiri kila sehemu anapopita, lakini pia kutokana na jumuiya nzima ya hapo wanawakubali au wanagawa nyama na nini. Kwa hivyo itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinakwenda kumsababisha Mariam aweze kupitia wakati mgumu sana, hasa katika harakati za kuweza kulipambania penzi lake na kijana wa maskini iliweze kuonekana kwamba lina kitu, ama hakika litakuwa kuna kazi kubwa sana. Hiyo ndio idea ambayo inakuja kutokea. Ni moja kati ya idea kali sana ambayo imeweza kujitokeza, na ama hakika kwa upande wangu mimi nimeikubali. Sijui kwa upande wako mtazamaji kwamba je, kitu hiki umekikubali? Kitu hiki ni cha ukweli?
Je, umekikubali kitu hiki? Naomba uweze kunijuza hapo kwenye comment, uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako kwamba je, movie hii wewe unaionaje? Movie jinsi ilivyochezwa ni kwamba hadi hapo tumeweza kuona wahusika ambao ni wachache sana kwa sasa, lakini wameonyesha uhalisia wa kama vile movie nzima wameweza kuimeza. Yaani jinsi ambavyo uhusika wao ni mchache, lakini imeweka.